Taarifa zetu za NTV Wikendi. Miradi ya kaunti iliyokwama katika kaunti tofauti humu nchini ni mojawapo ya changamoto zinazorudisha nyuma azma ya ugatuzi. Baadhi ya miradi imekawia kupita kiasi, huku mpekuzi mkuu wa fedha za umma akiangazia utumizi mbaya wa pesa katika kuendesha shughuli za ujenzi au karabati. Pia baadhi ya magavana bado baada ya kuchaguliwa husita kuendeleza miradi ya watangulizi wao. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Shughuli ya ujenzi katika uwanja wa Ngong, kaunti ya Kajiado ilianza mwaka 2015, ukianzishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo David Nkedienye, na kusifiwa kuwa mradi utakaopiga jeki riadha humu nchini kutokana na uwanja huo uliotarajiwa kuwa na majengo ya kisasa na kuigharimu serikali ya kaunti shilingi milioni 200.
Now we are making a wonderful place for all the athletes. They will come and train here, and we want to be a world-class stadium that is going to train champions.
Ngong inafahamika kuwa eneo bora kwa wanariadha kufanyia mazoezi kabla ya kushiriki mashindano, lakini kutimia kwa ndoto ya kuwa na uwanja wa mazoezi Ngong ingali mbali kuafikiwa. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alitaja kuwa ujenzi wa uwanja huo umekumbwa na changamoto kutokana na matumizi mabaya ya pesa na serikali ya awali.
When we went into doing the real work for the Ngong Stadium, we found out that the full amount was paid for a stadium that is non-existent.
Afisi ya mpekuzi mkuu imeibua maswali kuhusu mradi huo. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyechukuliwa hatua, japo tume ya kupambana na ufisadi ingalipo. Magharibi mwa nchi, katika kaunti ya Bungoma, kitendawili cha ujenzi wa barabara ya Misikhu kuelekea Brigedia hakijateguliwa miaka 7 baadaye. Mradi uliokuwa ukisimamiwa na serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, mradi wenyewe ukigharimu shilingi bilioni 1.3.
Mvua ikinyesha kwa hii barabara, hata mtu wa pikipiki peke yake kutoka Misikhu mpaka Ndivisi hawezi fika huko. Utapata customer mwenye amebeba anapitia kwa miguu na pikipiki hata pia wanasukuma tu na haiendi tena hivyo.
Ujenzi wa barabara hiyo ulianza gavana wa kwanza wa kaunti hiyo akiwa afisini kabla kuwa spika wa seneti, na baada ya kumrithi Wycliffe Wangamati kwa awamu ya pili, Kenneth Lusaka anakumbana na taswira aliyoiwacha.
Imekuwa kama kizungumkuti sasa. Lakini pia tumejadiliana hata jana, wiki jana tumekuwa na waziri wa barabara Murkomen. Na tuna recommend kuna yule mwenye amepewa hiyo kandarasi kutoka Misikhu, Mchinese amelipwa, lakini amekuwa mzembe kabisa.
Ulegevu katika kukamilisha mradi huo unaibua maswali kuhusu miradi endelevu kutoka serikali moja ya kaunti hadi nyingine. Katika kaunti jirani ya Trans Nzoia, hospitali ya rufaa na kutoa mafunzo ya Trans Nzoia ilikuwa imekwama kwa muda wa miaka 8. Mradi huo uliokadiriwa kuigharimu serikali ya kaunti shilingi bilioni 1 vilevile imekumbwa na matumizi mabaya ya pesa. Japo hospitali imekabidhiwa serikali ya kaunti hivi majuzi, ingali kukamilishwa 100%. Kutoka magharibi tunaelekea kaskazini mwa nchi. Hapa ni eneo bunge la Wajir Kaskazini, kaunti ya Wajir. Kaskazini mashariki mwa nchi ni eneo lililotengwa hata kabla ya ugatuzi na ingali inajikakamua kufikia kaunti zilizoendelea. Zahanati ya Lisayu inawahudumia wakazi wa Lisayu na vijiji vinavyopakana na eneo hilo, lakini huduma ya kina mama kujifungua katika zahanati hii ingali changamoto. Jengo hili lililojengwa na serikali ya kaunti haitumiki kwa sasa na inasalia kuwa mradi uliosimamishwa.
Hospitali ya serikali amekuwa empty, hasa yetu ingine mimi ambaye najua. Hata mtu ikisikia nini kibindu kibindu tunatimbishanga tu Korondile, hospitali ya nyawe ya kama chemistry.
Kadhalika, huduma ya maji kwa wakazi ni mojawapo ya wajibu wa kaunti. Maji hapa ni nadra na wakazi wanalazimika kuchota maji kwenye vidimbwi vinavyopatikana mlimani, na maji yenyewe ni yenye rangi ya kijani.
How do we improve forest cover in Kenya's ASALs, where water for life is very scarce? How do you get water For trees when water is not available for life.
Japo kaunti kadhaa zinaendelea kupiga hatua katika kutekeleza wajibu wao, ujenzi wa miundombinu inayowezesha pakubwa kaunti hizo kutekeleza wajibu wao ingali imepuuzwa pakubwa kaskazini mwa nchi. Kwa mfano, barabara hii ya Bute kuelekea Korondile iliyobebwa na maji ya mafuriko sasa inatatiza pakubwa shughuli za usafiri pamoja na kuwanyima wakazi huduma za kimsingi kama vile huduma ya afya. Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi na pia tujifunze Kiswahili kwa kupitia neno.